Kiza nikwambie dada, hii ni nyama tu na tunakula hata kwa samosa kila siku, so hakuna kitu ya maana hapa, na hii ni mchanga. Ukikufa tutakuzika hapo na ikuwe mchanga tu kama hii ingine, tutapanda hata mimea na ikuwe hapo. Hii ni nyama tu, so hakuna haja ya kuringa, eh? Tupatie haki yetu. Na sisi wengine tunaishi simple tu, yaani tunaishi simple kabisa. Pesa hatuna na hata roho mbaya pia hatuna, tunaishi tu hivyo vizuri, eh. Yaani tuko hatujui kesho wala kesho kutwa, sisi tunamtegemea Mungu huyu mmoja tu. So kwa hivyo Mungu wetu tusaidie, tuupitishe katikati ya maadui zetu wasituelewe, yaani ikuwe kama mshtuko wa radi tu. Kuna watu wanangoja upate shida ili waseme wangekusapoti wewe hukuongea, na wakati pindi wanapoona unavyohangaika hawakusapoti, wanavyoona unahangaika unazunguka hawakusapoti, wanangoja wakati shida itakupata tu ndio waanze sasa kujitokeza wakisema angesema, angelijua, oh, unaona vitu kama hivyo. Lakini Mungu anaangalianga wakati tu kitu kimoja imetokea ati oh, umeenda kuanguka kabisa, Mungu anatokea na kuambia shika hii 50 kijana wangu, enda sasa ukule, shika 50 msichana wangu, enda kunywa soda, usiumie sana. Huyo ni Mungu anafanya kazi sasa, lakini maadui zako watashinda wakingojea wewe uanguke uzame, ili wajitokeze waseme angeongea ili tuwasapoti. Kuna watu wanangoja upate shida ili waseme wangekusapoti wewe hukuongea, na wakati pindi wanapoona unavyohangaika hawakusapoti, wanavyoona unahangaika unazunguka hawakusapoti, wanangoja wakati shida itakupata tu ndio waanze sasa kujitokeza wakisema angesema, angelijua, oh, unaona vitu kama hivyo. Lakini Mungu anaangalianga wakati tu kitu kimoja imetokea ati oh, umeenda kuanguka kabisa, Mungu anatokea na kuambia shika hii 50 kijana wangu, enda sasa ukule, shika 50 msichana wangu, enda kunywa soda, usiumie sana. Huyo ni Mungu anafanya kazi sasa, lakini maadui zako watashinda wakingojea wewe uanguke uzame, ili wajitokeze waseme angeongea ili tuwasapoti. Sisi wengine tunaishi simple tu, yaani tunaishi simple kabisa. Pesa hatuna na hata roho mbaya pia hatuna, tunaishi tu hivyo vizuri, eh. Yaani tuko hatujui kesho wala kesho kutwa, sisi tunamtegemea Mungu huyu mmoja tu. So kwa hivyo Mungu wetu tusaidie, tuupitishe katikati ya maadui zetu wasituelewe, yaani ikuwe kama mshtuko wa radi tu. Kuna watu wanangoja upate shida ili waseme wangekusapoti wewe hukuongea, na wakati pindi wanapoona unavyohangaika hawakusapoti, wanavyoona unahangaika unazunguka hawakusapoti, wanangoja wakati shida itakupata tu ndio waanze sasa kujitokeza wakisema angesema, angelijua, oh, unaona vitu kama hivyo. Lakini Mungu anaangalianga wakati tu kitu kimoja imetokea ati oh, umeenda kuanguka kabisa, Mungu anatokea na kuambia shika hii 50 kijana wangu, enda sasa ukule, shika 50 msichana wangu, enda kunywa soda, usiumie sana. Huyo ni Mungu anafanya kazi sasa, lakini maadui zako watashinda wakingojea wewe uanguke uzame, ili wajitokeze waseme angeongea ili tuwasapoti. Mjinga mimi. Na Mungu ndiye anapanga barabara ya kila mmoja. Hauwezi jipangia tu kwa kutakia mwenzako mabaya, hauwezi jipangia kwa kutakia wenzio mabaya. Mungu ndiye anapanga barabara ya kila mmoja. Kwa hivyo, na Mungu hapendi wivu, Mungu hapendi fitina na Mungu hapendi chuki. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa chuki na fitina, barabara yako itakuwa pana tu mbele za Mungu, wewe sio kitu. Kwa hivyo Mungu ndiye anapanga kila kitu, kila jambo kwa mtu. Kila mtu ni wa Mungu, hakuna mtu wa shetani wala wa Mungu. Mjinga mimi. Kwa hii maisha unafaa ujue umuhimu wako, unafaa ujue umuhimu wa familia, unafaa ujue umuhimu wa kila step ambayo unachukua, kwa maana unajua unafaa kuweka familia yako mstari wa mbele sana, maana hawa watu wengine ni wa kukupotosha tu, yeah. We kumbuka vizuri, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Yeah. Yeah. Wewe kitu moja unafaa kuangalia familia yako. Kumbuka story moja ya Bwana Heri. Yeah. Kondoo la Bwana Heri walikula nyasi ya Bwana Heri kwa shamba la Bwana Heri. Sasa hapo makosa ilikuwa wapi? Lakini huyo kondoo alichinjwa na Bwana Heri akafanya nini? Akafungwa. So wewe kumbuka kitu moja, focus. Mjinga mimi. Unakunywa pombe vizuri, unakunywa pombe vizuri ili umsahau. Unalewa sasa vizuri, unalewa, unaanza kumkumbuka, unapatia watu story ukilia, eh? Unaamua umpigie simu moja ya mwisho sasa kumuuliza kama alikuwa serious. Wewe mjinga mimi. Halafu sasa waajiriwa itabidi tukue serious kidogo, yaani tufocus kidogo eh. Kuna mambo zingine haziendi sawa eh. Unaitia mtu kazi ya 30,000 eh. Halafu unaweka millennials watano hapo ati kwa panel hao wote wanafanyia mtu mmoja interview eh, na kazi ya 30,000 eh. Inafaa at least muweke standard. Kama kazi haijafika 1 million hata hakuna haja ya interview. We ni kuingia unaambiwa ingia direct yeah. Hii kazi ya 30,000 mumeweka millennials watano wamepangana hivi ati wanakufanyia interview. Mjinga mimi. Yaani I wish hii nchi yetu ingekuwa kama wazungu eh? Ile yenye umekatia mtoto wa wenyewe familia yao inakuja inakuambia chukua hii 5 million, take this 5 million, stay away from my daughter, stay away from our daughter eh? Hakuna familia kama hizo Kenya kwani jamani eh? Mjinga mimi. Nimegundua, nimekaa chini nikafikiria vizuri eh? Nimegundua hii maisha inataka tu furaha eh? Hii maisha inataka unakaa tu na furaha eh? Juu hata ukikasirika unakasirikia nani? Watu hawajali. Hii maisha inataka unakaa tu na furaha. Kukasirika, kasirika ukilala. Mjinga mimi.
Kwa hii maisha unafaa kumess kwanza ndio uanze kutumia kichwa eh? Unafaa kumess ndio uanze kutumia akili. Kama hujawahi fanya mistake, hakuna siku utatumia akili. Mjinga mimi.
Nimeitwa mechi Uganda sasa eh? Nimekaa hivi demu wangu wa Uganda ameniita mechi eh? Naomba muniombee sasa juu hii ni taifa nawakilisha, hii si kwa ajili yangu, hii ni taifa naenda kuwakilisha. Mjinga mimi. Shetani akishindwa kukufikia huwa anakutafutia kimwanaume kimoja hapo mwenye kazi yake tu ni kukutumia text asubuhi, nimekumiss sana babe, nimekufanya nini babe, I love you babe. Hakuna message hata ya pesa hata mara moja eh? Mjinga mimi. Wewe unakaa hivi unashangaa mbona maisha yako haiendelei eh? Mbona vitu ukijaribu hivi haisongi eh? Unashangaa mbona mambo yako haiendi mbele, hausongi mbele. Kumbe ulikuwa unakula lollipop na pesa ya sadaka gadami. Mjinga mimi. Eti nakupenda na sipendi vitu unapost eh? Wewe upendi ngono wewe eh? Haupendi ngono eh? Unataka niji self service eh? Na niko na wewe. Upendi ngono nani? Mjinga mimi. Kuna ika ujinga kalikuwa high school eh? Unapata baba ya mtu mzee mkubwa tu anajificha nyuma ya dirisha ati ndiye aone noise makers eh? Unapata mzee mzima ako na akili yake mzuri sana anajificha kwa dirisha ati aone noise makers eh? Focus mwalimu, focus, wacha ujinga. Mjinga mimi. Alafu hawa pedi wa jaba at least mukuwe na heshima bana. Natembea na mzazi wangu hapo town vizuri tukiongea eh, alafu mzee wa jaba anashout ati customer leo haubebi.
Mjinga mimi. Eti nakupenda na sipendi vitu unapost. Eh? Wewe upendi ngono wewe? Eh? Haupendi ngono? Eh? Unataka niji self service? Eh? Na niko na wewe. Upendi ngono nani? Mjinga mimi. Usisikize ushauri ya kila mzee. We kumbuka hata wauni uzeeka wewe. Mjinga mimi. Na ukiwa mtu wa wivu, mtu wa fitina, jua wewe kushine, labda on your way to hell. Mjinga mimi. Siku nitajua ng'ombe ya 40K kwa nini inalala nje, eh? Alafu kuku ya 1K inalala ndani, eh? Hapo ndio nitaanza kukuwa serious na mapenzi hapo. Mjinga mimi. Saa hizi sasa pesa imekuwa kama ukimwi, eh? Ukiuliza kila mtu mimi sina, kila mtu mimi sina. Ah, kwani pesa imekuwa ukimwi tena? Mjinga mimi. Huku ushago pasta akikufa tunakesha tukiomba, eh? Mlevi akikufa tunakesha usiku mzima tukilewa. Sasa kuna malaya amekufa hapa, tunangojea chifu aamue mwenyewe. Mjinga mimi. Mimi usijaribu kunielewa sana, eh? Usijaribu kunielewa. Ukijaribu kunielewa sana utakuwa wazimu, eh? Juu mimi naishi maisha tu bila stress. Mjinga mimi. Sasa we mtoto mdogo unalia nini hapa? Unakasirika nini msichana? Eh? Si wenzako wakidarwa class 6, wewe ulikuwa unalia huko unateremka unajificha, eh? Saa hii sasa hauna matiti, eh? Wenzako wakidarwa ulikuwa unajificha, mtoto mdogo, eh? Mjinga mimi. Niambia ati mimi huwa siwapei job, eh? Siwapei job opportunities, connections, siwa connect, eh? Sasa niko na job vacancy hapa, eh? 2027 kuna vacancy ya president. Kama unajiweza sasa tuma CV yako sahi. Anza kutuma application. Mimi ni mtu ninajituma, eh? Mjinga mimi. Hizi ukisikia kuna mtu mahali anauza plot penye kumepita lami, stima na hata maji, mwambie auze tu. Mi sina pesa saizi. Mjinga mimi.
Ametoa nguo pia mimi nikacheka.
Hata wewe umewahi kuona ngotha ya Kenya Power? Mjinga mimi.
We, ukiniomba pesa nikwambie sina, haimaanishi mimi sina pesa ya sherehe.
Pesa ya charity na pesa ya ulevi haziuko kwa akaunti moja. Mjinga mimi.
We, ukiniomba pesa nikwambie sina, haimaanishi mimi sina pesa ya sherehe.
Pesa ya charity na pesa ya ulevi haziuko kwa akaunti moja. Mjinga mimi.
We, imagine tufike hell, tupate shetani ameshazeeka.
Ah, tupate shetani sasa amezeeka, hata hawezi kuwasha moto. Amezeeka, amekwisha kabisa. Hapo hivyo makofi kwetu kidogo. Mjinga mimi. Unaenda kwa matanga, unapata watu wameandikwa shati "Rest in peace, young soul." Alafu wewe unapita na yako hapo hivyo na kiburi, ati mapema ndio best. Mjinga mimi. Watu wengine wanapita na wazungu wanaomoka. Wewe ukijaribu hivi tu kidogo, unakuwa funzo kwa wengine. Mjinga mimi. Nimeenda interview na certificate ya music festival. Watu wamecheka mpaka wameanguka. Na bado sijatoa ya walking race. Si hao wataokotwa chini leo. Mjinga mimi. Jirani wa huko third floor ameambiwa apunguze volume. Akashuka chini akaambia watu wa chini, kila mtu asikize music kulingana na penye amelipa rent. Weka masikio yako penye imefika. Haki ya Mungu huku naama. Mimi naika singo yangu naama. Mjinga mimi. Tukienda ruracio wafunike msichana wao na mashuka. Hata sisi tunafunika kondoo na mbwa. Wakichagua mbwa, hiyo ni shauri yao. We don't care. Mjinga mimi.
Unajua ndugu yangu, umaskini ni mbaya.
Umaskini ni mbaya sana. Kwa maana hata ukikojoa kwa malazi unatoa mattress nje unaanika. Matajiri wakikojoa kwa malazi wanapiga tu spray hapo na wanaendelea kulala. God damn it, mtoto mjinga.
Unajua ndugu yangu, umaskini ni mbaya.
Umaskini ni mbaya sana. Kwa maana hata ukikojoa kwa malazi unatoa mattress nje unaanika. Matajiri wakikojoa kwa malazi wanapiga tu spray hapo na wanaendelea kulala. God damn it, mtoto mjinga. Na watu wa campus, fourth year sio siku ya kupika na gas. Eh? Fourth year sio wakati ya kupika na gas. Wewe pika na changamoto. Mjinga mimi. Umetulia kwa mchango na 500 yako.
Wewe umejipanga vizuri na 500 yako hapo kwa mchango, halafu unaanza kusikia rafiki yako hapa kando na mliongea anatoa 10,000, kidogo unasikia mwingine ametoa 20. Wewe na hasa hiyo akili yako imesha korogwa, imechanganyikiwa, mtoto mdogo mwenda wazimu, unaruka unasema sasa ati 15,000 na una mjinga mimi. Na watu wa campus, fourth year sio siku ya kupika na gas. Eh? Fourth year sio wakati ya kupika na gas. Wewe pika na changamoto. Mjinga mimi. Tukienda ruracio wafunike msichana wao na mashuka. Hata sisi tunafunika kondoo na mbwa. Wakichagua mbwa, hiyo ni shauri yao. We don't care. Mjinga mimi. Watu wengine wanapita na wazungu wanaomoka. Wewe ukijaribu hivi tu kidogo, unakuwa funzo kwa wengine. Mjinga mimi. Unaenda kwa matanga, unapata watu wameandikwa shati "Rest in peace young soul". Alafu wewe unapita na yako hapo hivyo na kiburi, ati mapema ndio best. Mjinga mimi. Naitwa king, unafurahia. Wewe ni wapi ushaiona mfalme akifanya kwa mjengo? Eh? Unaitwa my king, unafurahia vizuri sana. Mfalme mgani ashaifanya kwa mjengo? Mjinga mimi. Saizi ukiniuliza niko wapi, lazima nikuulize unataka nini ndio ni decide penye nitakuwa. Eh? Mjinga mimi. Penye nimefikia, sita delete picha za ex wangu. Lazima nionyeshe watoto wangu picha ya shetani ni nani. Sita delete picha za ex wangu. Mjinga mimi. Nimemuuliza alilala wapi jana, akaniambia alikuwa kwa sister yake, na mimi ndio nililala kwa sister yake. So mnanigongea, mnanigongea guys. Mjinga mimi.